Moja kati ya kazi ambazo kiongozi wa umma anatakiwa kuzifanya ni kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wauthamini ule mtaji wao, wasiogope kufanya biashara kubwa wakiamini mtaji hautoshi. Kampuni kama Kilimanjaro Star Cargo ambayo inafanya kazi ya kusafirisha mizigo kutoka hapa Dubai mpaka Tanzania inao uwezo wa kukuagizia mzigo wako ukiwa Kigoma. Hiyo hiyo milioni 2 yako ulionayo, milioni 5 inatosha. Na kazi pekee ambayo tutaifanya sisi ni kukuonyesha ni biashara gani zinapatikana Dubai ambazo wewe mfanyabiashara wa Kigoma unaweza ukazifanya na ukapata pesa ukiwa Kigoma. Niko na my big boss, Abdalla, nasema na mtu wa maana kabisa. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamenilea sana. Hata siku nikija kuwa kiongozi mkubwa nitawaheshimu hawa kwa sababu hawa kupitia kampuni yao ya Kilimanjaro Star Cargo waliniamini na wakanipa thamani, wakanipa uwezo wa kuweza kufanya kazi na wao, na ndio maana leo hii naaminiwa kwenye jimbo la Kigoma mjini. Niko Dubai nazitafuta fursa za watu wa Kigoma ili baadaye watu wangu wasipate shida kuja Dubai au kuagiza mizigo kutoka Dubai. Naitwa Baba P, mzee wangu Abdalla. Mimi nashukuru sana bwana.
Nakushukuru bwana.
Kutakuwa na ziara ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao watakuwa wanatoka Kigoma, tutawagharamikia sisi.
Ndio.
Watakuwa wanatoka Kigoma wanakuja hapa Dubai kujifunza masoko.
Haina shida, haina shida.
Watakuwa wanajifunza masoko.
Fika hapo atapokelewa na ndugu yetu Duli, atapokea, atapeleka kwenye masoko.
E, Duli ndio
Kwa hiyo watakuwa katika mikono salama. Kilimanjaro Star Cargo hawajawahi kuangusha na tutaangusha pamoja na Silent Ocean, Simba wa bahari.
jamani. Haya. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Haya sio maneno yangu bana. Nasikia njooni hapa, sisi ni nyumbani Kilimanjaro Star Cargo.
Waje vifua mbele, wala wasio na wasiwasi.
Utapelekwa sehemu zote za masoko, lakini pia utakaa kwenye hoteli ambayo itaendana na hadhi yako. Zipo hoteli huku za 100,000, 50,000, 60,000, mtalala, mtafanya biashara, maisha mengine.
Haina shida.
Nashukuru sana mamzi wangu, mimi narudi jimboni bana.
Pamoja pamoja, nakutakia kila la heri.
Eh,
Mwenyezi Mungu akulinde, akufanyie wepesi, songe pamoja kwa sote.
eh, ndio mimi nashukuru sana bana.